Ni timu ambayo inashika nafasi ya 20 ikiwa katika kugombania kutoshuka daraja katika msimu huu wa 2020-21, lakini pia timu ambayo inagombania katika kuitetea ubingwa wake tena kwa mara nyingine back to back kama wanavyosema wenyewe. Huyu si mwingine ni Runyas dhidi ya Mwadui kutoka Shinyanga. Mechi nyingine hii ya ligi kuu ambayo ilichezwa baadaye pale katika uwanja wa Shinyanga. Mwadui atakuwa akimkaribisha Simba Sports Club. VPL inakuwa imerejea tena kwa wakati mwingine tena. Bwana langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed. Karibu tukupe yale ambayo tunayo katika Sports Corner tukizungumza kuhusu mechi ya Simba dhidi ya Mwadui. Nitakuwa na mchambuzi wangu mahiri kabisa Bwana Kachelo Adrian James Adrian. Bwana, Simba Sports Club baada ya kuwatwanga wale Farao ameenda kuja akarudi VPL kwa kishindo akamtandika Mtibwa pale Mkapa Stadium, na maneno yamekuwa mengi mengi sana.
Mm.
Tunakwenda kumuona wapi Simba Sports Club katika mchezo wa baadaye dhidi ya Mwadui?
Naweza nikasema ni mchezo rahisi kwa Simba. Japokuwa una changamoto kwa Simba ya facilities, nikiwa na maana ya kiwanja chenyewe cha kile cha kule cha Mwadui. Kwa hiyo naweza nikasema, lakini mara nyingi Simba ni timu ambayo ina squad kubwa ambapo mwalimu anaweza kaingia tofauti kidogo alivyoingia na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Anaweza kaanza na wachezaji ambao wanaendana na mazingira uwanja wenyewe wa Mwadui. Kwa hiyo naweza nikasema Simba bado nampa nafasi kubwa ya kupata matokeo, na ukiangalia Mwadui wenyewe kwenye msimamo ni dhaifu la hali, wapo nafasi ya 20. Ni timu ambayo naweza nikasema ishajikatia tamaa, wanasubiri tu ligi imalizike na washuke daraja, kwa sababu wamecheza michezo 25 na pointi kama sijakosea ni 16. Kwa hiyo naweza nikasema Mwadui ni timu ambayo inacheza ili kukamilisha ratiba, kwa sababu kanuni na taratibu za ligi kuu zinaitaka timu zicheze michezo yote, lakini kama ingepo boxing naweza nikasema sasa hivi washarusha taulo uwanjani kwenye ule ulingo na washa give up, lakini kanuni haziruhusu hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema Simba na nafasi, na ukiangalia Simba yupo kwenye zile mipango yako ya kuchukua back to back mara 10 kama tulivyomsikia msemaji wao Haji Manara, na sasa hivi washachukua mara tatu mfululizo, wana nafasi nyingine ya kuchukua au kutetea ubingwa wao mara hii mara ya nne, kwa sababu ukiangalia wapo nyuma ya mpinzani wao ikiwa na maana Young Africans. Kwa hiyo bado ana nafasi, kwa sababu ukiangalia squad yake ina quality kubwa, sio ndani ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika inazungumziwa sasa hivi kama Simba ni moja ya klabu kubwa, naweza kusema ni moja ya vilabu nane bora Afrika sasa hivi, kwa sababu ni Simba ipo katika zile timu nane ambazo zimeingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simba ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina qualities player wenye individual brilliance, wenye uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo naweza nikasema Simba na nafasi kubwa ya kushinda mchezo wa leo dhidi ya Mwadui katika uwanja kule Shinyanga kama sijakosea, dhidi ya Mwadui.
Ukizungumza katika mpira kuna msemo wanasema maiti inapiga tiafya. Tumeweza kumuona mtu kama Ihefu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini unampa mkono Baba Jeni bye bye Mwadui moja kwa moja kwamba anashuka daraja?
Nampa mkono wa kwaheri Mwadui kwa sababu ukiangalia ligi kuu ina timu 20. Timu nne zinashuka moja kwa moja. Timu ya 17 inacheza playoff. Timu ya 17 pamoja na timu ya 16 zinacheza playoff. Kwa maana hiyo Mwadui ajikwamue kutoka nafasi ya 20 mpaka nafasi ya 17, 16. Kwenye mpira wanasema kila kitu kinawezekana, lakini sio mpira kudunda kwenye matope. Nikiwa na maana Mwadui ana nafasi finyu sana ya kufanya hayo maajabu au kufanya comeback ya kupanda mpaka kwenye nafasi ya 17, kwa sababu ukiangalia ni timu ambayo ilikuwa inafundishwa na kocha anaitwa kama sijakosea Adam. Adam ni kocha ambaye amekaa kwenye ile timu, amesema alifundisha ile timu hakupewa mshahara miezi 4. Sasa kama kocha hajapewa mshahara miezi 4, just imagine wachezaji wake hawajapewa mshahara miezi mingapi?
Manake na wachezaji pia ndani yake.
Just imagine facilities za timu, ikiwa na maana mipira, jezi, posho, kwa muda gani hawajapewa. Na ukitaka kujua timu inapata motivation ni pale wanapo mambo yao nyuma yanakuwa vizuri, ikiwa na maana posho, mishahara inaingia kwa wakati, hamasa ya benchi la ufundi. Simba inasemekana kwa mwezi wanatoa posho ya bilioni 1. Angalia posho ya bilioni 1 kwa kila mwezi. Unaona wachezaji wanapopambana uwanjani, inacheza na timu yoyote hivi sasa Simba wenyewe mpaka wanakuambia sisi yoyote aje sasa hivi, hata Manchester City wanakuambia, kwa sababu wachezaji wao wanapowaona uwanjani wanapambana, wanapata matokeo. Kwa hiyo kama Mwadui Hawajapata mikocha ambaye aliondoka Juma Adam kama sijakosea, Alidi Adam, anaitwa Alidi Adam ambaye hivi sasa ameondoka kwenye hiyo timu, hakupata mshahara ndani ya miezi 4. Kwa hiyo inaonekana ni timu ambayo kwanza kiuchumi ipo poa, ni timu ambayo inacheza tu ili kukamilisha ratiba kama nilivyosema hapo awali. Kwa hiyo sioni kwa Mwadui kufanikisha hilo la kubaki kwenye ligi kuu msimu ujao.
Kwa matokeo mazuri ya Simba Sports Club kufanya katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia VPL, Mwadui wana cha kuogofya kwenye hili?
Cha kuogopa kipo, cha kuogopa kipo kwa sababu anaenda kucheza na timu naweza nikasema giant wa Tanzania, giant Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu ndio timu pekee kwenye Afrika Mashariki na Kati katika ukanda huu wa CECAFA, ni timu pekee ambayo inawakilisha kwenye hatua ya robo finali. Hata kama sijakosea kwenye jangwa la kwenye huku kusini mwa jangwa la Sahara, Sub-Saharan African countries, yupo yeye pamoja na Mamelodi Sundowns, TP Mazembe hayupo pamoja na AS Vita, wote hawapo. Kwa hiyo I mean na Kaizer Chiefs yupo. Kwa hiyo naweza nikasema Simba ni timu ya kujivunia sasa hivi barani Afrika, wa Tanzania wanajivunia Simba. Kwa hiyo Mwadui ana cha kuogopa na kuogopa kikubwa anacho, kwa sababu hata mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, Tobias Kifaru Mwiga Mwiga alikiri kwamba Simba ni timu bora, alikiri mwenyewe kwa mdomo wake msemaji wa Mtibwa Sugar. Kwa hiyo Mwadui ana cha kuogopa, ana cha kuogopa, na sitegemei kwamba ataingia kwenye mchezo wa leo kwenda kuwa open zaidi. Na ukienda open zaidi na dhidi ya Simba nafikiri itakuwa mbaya sana, kwa sababu ana wings ambazo zinauchezea mpira Chama, kina Larry Bwalya, Louis Miquissone, kina Dilunga, kwa hiyo kina Perfect Chikwende. Kwa hiyo naweza kusema wana cha kuogopa Mwadui. Sio Mwadui tu, timu yoyote ya hapa Tanzania nafikiri ina hofu na Simba, japokuwa kwenye mpira chochote kinaweza katokea. Mpira una matokeo katili sana, naweza nikasema kwa sababu nakumbuka Sheffield United mchezo wake wa kwanza kabisa kupata matokeo ulikuwa dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Old Trafford. Ni timu ambayo inashika mkia kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Yes.
Kwa hiyo chochote kinaweza katokea kwenye soka, na naweza kusema Mwadui anaweza kupata nafasi kama bahati iko upande wake, kama atafanya maandalizi mazuri ya anaweza akapata matokeo.
Swala la kizushi, Simba bingwa.
Ndio. Obvious naweza nikasema katika asilimia 100, asilimia 75 nampa Simba ya kutetea ubingwa kwa sababu Jose Mourinho ashawahi kusema yani timu mpinzani wako ambaye ni title contenders mnagombania ubingwa akiwa na michezo mkononi afu ushatangulia michezo miwili mitatu, yule mpinzani wako anakuwa na nafasi kubwa ya kujipanga kwa sababu hashayajua matokeo yako, anajua anajipanga vipi ili kuhakikisha anapata matokeo kwenye mchezo unaofuata. Na ukiangalia Simba na viporo, naweza kusema msimu huu ni kama ule msimu ambao Simba alishia robo finali 2018 2019, wakati Yanga anaendelea anaongoza ligi, Simba anacheza kimataifa huku, kwa hiyo alikuwa na michezo mingi. Kwa hiyo naweza kusema ni mchezo huu, kwa maana nampa Simba nafasi kubwa ya kutetea ubingwa wake wa VPL.
Bwana, wanakwambia wachezaji 7 waingie waweze kucheza na timu ambazo zinaendelea kucheza ndani ya ligi kuu. Hayo ni maneno na mbimbwanga kutoka kwa mashabiki ambao wanaishabikia timu ya Simba Sports Club. Muonekano mzuri upo chini ya Bwana Magoma dhidi, bila kumsahau Eliza Kisanga ambao wameweza kunifanya watu tuonekane muonekano mzuri, lakini bila kusahau director J4 Jumanne mahiri kabisa ambaye anaweza kupatia vitu vyenye ubora sahihi kabisa. Hii ni Sports Corner na hii ni UoI TV. Uendelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kwenda kupata vitu safi na murua ndani ya UoI TV. UoI TV tulonge kidigitali.